Naam, ni matumaini yangu mzima wa afya. Pole na majukumu mbalimbali yanayokukabili. Karibu ndugu msikizaji katika Simulizi TZ. Langu jina ni Mr. A Romantic, na huu ni mwendelezo wa sehemu ya 11 ya simulizi Alimtoa Bikra Binti Yake Bila Kutegemea. Kilichomkuta hakika ni funzo kwa wazazi wengine. Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata simulizi zetu. Mr. Onesmo aliongea huku akimshika mikono yule nesi kwa kumpatia kile kiasi cha fedha. Nesi Hidaya alionekana akitetemeka sana tena mno, mithili ya mtu aliyekuwa na degedege. Sawa, nitafanya, ila malipo yangu yatakuwaje? Alizungumza Hidaya. Kama nilivyokwisha kwambia, kwa gharama yoyote ile nitakuwa tayari kukulipa. Kwa kazi hii siwezi kuwa peke yangu, ni lazima kumshirikisha mtu mmoja ili hii kazi iende kwa usalama. Utanipatia milioni 7. Usijali, nitakupatia milioni 10. Oh, Mungu wangu. Nesi alijikuta akichanganyikiwa. Hiyo ni ya kwako, wala usijali. Hii niliyokupa, hiyo ni ya kwako kama nilivyokuambia. Hiyo ni kifungulia njia. Hidaya alitoka kwenye gari, mfukoni akiwa ameweka kile kiasi cha fedha alichopewa na kuelekea ndani. Moyoni mwake alikuwa akijisemea, endapo nitafanikisha hili swala peke yangu, nitakuwa nimefanikiwa malengo yangu. Maana kiasi cha fedha anachotaka kunipa huyu baba ni kiasi kikubwa mno. Kwani amelenga kitu gani huyu baba? Mpaka najikuta naogopa. Hakika wacha nipambane, Mungu wangu anisaidie. Baada ya muda kidogo, Happy akawa amesharudi na kumkuta baba yake akiwa ndani ya gari, akionekana mtu mwenye mawazo mno, yani mawazo makubwa. Baby, una shida gani? Mbona kama haupo sawa? Au ndo umemisi mkeo? Happy alikuwa na wivu sana kwa mama yake, kiasi kwamba alikuwa tamani hata kumuona. Hapana, sio hivyo. Isipokuwa nini? Isipokuwa nini? Wakati hali inaonyesha kabisa baba, utamu huu umenifundisha wewe. Endapo ukijichanganya, ujue utanipoteza, na sitokubali hilo liweze kutokea tena hata kidogo. Happy, stop please. Nenda wodini ukamwangalie mgonjwa. Ndipo Mr. Onesmo akajikuta akipiga honi bila kujitambua, kuonyesha msisitizo wa kuhitaji kutuliza akili yake, huku machozi yakianza kumwagika. Wakiwa kwenye gari, Happy alishtuka baada ya kuona machozi ya baba yake. Ile hali hakuwahi kuyaona hata siku moja toka kuzaliwa kwake. Happy alikuwa amevalia suruali pamoja na kiblauzi chepesi kilichokuwa kikivutika. Ndipo akajaribu kutaka kumfuta baba yake machozi, Kwa kupitia ile nguo yake, kwa kupitia blauzi yake, lakini haikuweza kufika vizuri. Na mara baada ya kuona hivyo, akasogea kwenye shavu la baba yake, kisha akautoa ulimi wake na kuanza kumfuta machozi baba yake kwa kupitia ulimi wake, ishara ya upendo wa dhati na mapenzi mazito aliyokuwa nayo binti huyu kwa baba yake. Kuna lipi la zaidi mpenzi? Kuna lipi la zaidi baba? Sijawahi kuliona chozi lako. Hakika nipo hapa kwa ajili yako. Najua na naelewa unavyojisikia, ila baba, hii hali imeshatokea, hakuna namna. Baba, mi sielewi juu yako, hususan ninapokuwa karibu na wewe. Baba, mi kwako mgonjwa, waweza sema mgonjwa wa wazimu au taila. Wala nisikufiche, leo hii akija malaika akiniambia nimwambie chochote nitakacho na atanitekelezea, basi kama sio kumpoteza kabisa mama yangu, yani kupoteza maisha kabisa, basi ningeomba aondoke mbali kwenye maisha yetu, ili mimi niendelee kula maisha na wewe, ili kila siku nizidi kupata utamu. Maana baba, kila siku unanipa utamu mpya, kila siku wanifundisha mambo mapya juu ya mapenzi. Baba, nakupenda mno. Wewe kwangu ndo kila kitu katika maisha yangu kwa sasa. Mpaka kuna muda natamani unioe. Wewe nini unasemaje? Na kama ingewezekana tungeondoka na kwenda kuishi mbali kwenye nchi nyingine. Baba, huba la penzi lako mwenzako limenifika. Nipo tayari kwa chochote handsome wangu. Mr. Onesmo alikuwa anaonekana na alikuwa na muonekano wa baba wa kileo kutokana na jinsi alivyokuwa akijipenda na kujitunza vizuri, hususa kwenye mavazi yake na muonekano wake. Kichwani alikuwa anaweka spabraki, yani alikuwa ni mtu wa bling bling. Ukimtizama binti yake Happy, alikuwa na umbo kubwa lililomfanya kuonekana mwanadada aliyekuwa na uzuri wa aina yake. Shepu lake sasa ilikuwa baraa. Kuna muda unaweza ukasema pindi unapowakuta pamoja ni kama mtu na mubaba wake. Happy hakuishia hapo, kwani alikuwa anajua fika udhaifu wa baba yake, ndipo akaanza kumlamba shingo yake baba yake, tena kwa taratibu, huku kidole kikichezea sikio la baba yake. Happy, umeanza utundu wako, acha basi, acha utundu wako please, tafadhali. Kabla hajamaliza alisindikizwa na denda lenye vitamini A, kisha mkono wake wa kulia ukashika mashine ya baba yake. Mchi baba wangu kashasimama, wallahi mimi nitakuwa chizi kwa huyo chibaba, yani achelewe kusimama. Akili ya Mr. Onesmo ikaanza kutulia baada ya maneno mazuri kutoka kwa binti yake na utundu wake aliyojaliwa na Mungu. Basi relax, please baby, relax. Epi alitoka na kuelekea wodini alipokuwa amelazwa mama yake ambaye alionekana bado hajapata fahamu. Dokta, Mgonjwa wangu anaendeleaje? Usijali, atakuwa sawa. Ingawa hali inaonyesha kuna mshtuko mkubwa ambao ameupata, na hivyo imepelekea kupoteza fahamu zake, na endapo tu atashindwa kuamka kwa wakati, basi inaweza kusababisha tatizo la kuparalaizi. Doctor, what? Huh? My God. Happy alionekana akitoa sauti hiyo. Pole sana binti. Ni mama yako au? Hapana, ni dada yangu. Okay. Lakini tutajitahidi kadri ya uwezo wetu ili apate kuwa sawa. Tuzidi kumshirikisha Mungu. Naamini hakuna kitakachoshindikana, kwani Mungu husaidia kila mtu, nasi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu. Happy alitoka ndani huku akiwa ana tabasamu kubwa lililoonyesha kufurahishwa na taarifa zile alizopewa za kwamba kuparalaizi kwa mama yake. Upande wa pili kwenye gari, Mr. Onesmo alipokea SMS kutoka kwa Nesi Daya, na alipofungua kwa haraka sana ile message ili apate kujua itakuwaje, inaeleza nini ndani yake. Na mara baada ya kufungua alikutana na SMS iliyosema jambo linaweza kufanikiwa, lakini kuna tatizo. Tatizo gani? Mr. Onesmo akaona kuchelewa, ndipo akachukua simu na kutaka kumpigia, lakini pindi tu alipopiga simu ikakatwa, na baadaye ukaingia ujumbe wa maandishi, usipige simu, tuma SMS. Mr. Onesmo hakuchelewa, akatuma ujumbe uliosema tatizo hilo ni nini? Baada ya sekunde kadhaa ujumbe ukaingia, imebidi nimshirikishe dokta. Hivyo kiasi cha pesa kilikuwa kidogo, kwani kuna mgonjwa anatakiwa kufanyiwa upasuaji na ni ana watoto mapacha, so itabidi utupatie milioni 15. Sawa, hakuna shida, nitawapatia. Naomba unisaidie Hidaya, tafadhali Hidaya, naomba unisaidie. Hakuna shida, hizo hela nitawapatia. Naomba tafadhali, please, naomba sana, na kuomba Hidaya unisaidie katika hili. Mr. Onesmo alionekana akiomba sana, kuonyesha kwamba jambo lilikuwa na umuhimu mkubwa. Wacha tuone itakavyokuwa, ila naamini itawezekana. Tumtangulize Mungu kwa hili. Baada ya dakika kadhaa ndipo Happy akafika kwa baba yake, akionekana mtu mwenye furaha mno. Happy, vipi? Mbona unaonekana una furaha mno? Vipi? Bila shaka mgonjwa atakuwa amezinduka. Nani kasema? Kuna taarifa nimepokea inayonifanya ndani yangu nifurahi, kwani lengo langu nahisi linaenda kutimia. Kivipi? Mkewe inaonekana anaweza akaparalaizi kutokana na mshtuko mkubwa aliyoupata. Sasa huoni kama ni jambo la heri hilo? Yaani hapo ni raha juu ya raha. Hakika leo tukirudi, oh, sijui itakuwaje nyumbani. Maana nitakupa kitu ambacho hujawahi kukiona hata siku moja. Kweli vile nakwambia baba. Mr. Onesmo aliishia kuguna tu. Ilipotimia majira ya saa 9 alasiri, akapigiwa simu. Kiongozi, Mida ya saa 12 kasoro itabidi uwepo hapa, lakini uwe katika muonekano mwingine. Uje na taksi ili tuweze kulifanikisha. Sawa. Mr. Onesmo alifurahi sana, ndipo alipotoka haraka na kuelekea benki kwa lengo la kwenda kuchukua pesa ambazo zilikuwa zinahitajika. Ilipotimia majira ya saa 11 jioni, Mr. Onesmo alikuwa ameshafika pale hospitali, akionekana amevalia jinzi pamoja na t-shirt na kepu yake nzuri ya rangi ya kijivu. Ya rangi ya kijivu. Akapokea SMS iliyosema, njoo moja kwa moja upande wa pili wanapotoka wajawazito. Kuna dada utampokea, amevaa vitenge vya rangi nyekundu, amejitanda mwili mzima, mikononi amemshika mtoto. Hii ni sehemu ya 11. Usikose muda na wakati mwingine katika sehemu ya 12. Je, nini kitaendelea baada ya kupokea maelezo hayo? Je, Mr. Onesmo atafanikiwa kutoka na mtoto ili hatima ya mali zake ziweze kuwa salama? Usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu. Langu jina ni Mr. A Romantic kutoka hapa hapa Simulizi TZ. Utatupata kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram kwa jina la Mr. A Romantic. Asante na kwaheri.